Mchungaji, uhakikishe unatimiza ahadi yako, la sivyo mimi nitatoboa siri. Hakikisha unanunulia simu ulioniambia. Ukifanya hivyo kila kitu kitakuwa siri kama unavyotaka. Tofauti na hivyo mambo yote yatakuwa nje, yatakuwa hadharani.
Binti, acha papara. Mimi ndiye nimekuahidi kwamba nitakununulia simu. Kwa hiyo siwezi kuahidi jambo la uongo. Lazima nitakununulia simu kama nilivyoahidi. Na hakikisha hakuna anayejua jambo hili. Zingatia hilo sana. Simu yako lazima nitakununulia.
Mimi nimekuambia hivyo kwa sababu mchungaji, najua wanaume au hata wachungaji wengine anaweza akakuahidi hivyo kwa lengo tu apate kile ambacho anakihitaji, na ukishampatia hakutimizii kile ambacho ameahidi kabla. Ndio maana nikasema endapo utaniangusha na mimi nitahakikisha na kuangusha. Kwa hiyo tukae kwa tahadhari. Usidhani kwamba kwa vile tayari nimeshakupa ulichokuwa unakitaka kwamba utanipotezea na mimi ninyamaze. Hilo halitawezekana. Nitahakikisha na kuchafua kweli kweli kama utafanya uhuni kwenye hilo. Lazima utimize kile ambacho umeniahidi, kwa sababu na mimi nimetimiza kile ambacho wewe uliniomba.
Basi usiwe na shaka juu yangu. Mimi nimekuahidi na lazima nitatimiza kama wewe ulivyonitimizia. Kwa hiyo, kwa hilo ondoa shaka. Siwezi kuwa kama wauni wauni wengine. Ondoa shaka kabisa binti.
Basi sawa mchungaji, mimi nimekuelewa na ninakuamini pia. Kwanza mpaka kufikia kufanya kitendo hichi ni kwamba nakuamini, nakuamini sana. Kwa hiyo na imani hutaniangusha kama unavyosema. Ujitahidi basi utoke, kwa sababu kina baba wanaweza wakarudi muda sio mrefu, wasije wakatukuta hapa ikawa balaa.
Ah, mbona mapema sana? Ndo kwanza tumemaliza raundi moja. Mimi nimepanga zifike hadi tano. Hivi unadhani simu ya tachi ni mchezo? Lazima tupige show ya maana ili nijue hela yangu imeenda kihalali. Hapa tunaingia mzigoni tena, lazima tupige raundi kama tano. Hapo at least nikitoa simu nitakuwa sijakosea, sijakukosea na wala wewe hujanikosea, nitakuwa tumetendeana haki.
Ha jamani, raundi hadi 5. Wewe unataka kuniua, mtu mwenyewe ndo unachelewa hivyo kufika jamani. Hapana, tuongeze tu moja kwa kweli.
Hapana, hata usihangaike kuomba kwa sababu tayari mimi nimeshapanga kutokana na ukubwa wa simu ambayo nitakununulia. Lazima raundi zifike tano ili nikiitoa simu ile nisiumie. Kwa hiyo inabidi uwe tu mvumilivu katika hili.
Mungu, tamaa zangu za simu leo zitaniua. Raundi 5, li mtu lenyewe linachelewa hivi. Mungu nitie nguvu katika hili. Okay, basi sawa, tuendelee.
Poa poa,